Ya Ibn Mani na si ya Ibn Taymiyyah. Sasa kumbe Ibn Mani ambaye wewe unamuunga mkono, yeye amekubali kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa akiwafanyia insafu watu. Sasa mbona wewe huwafanyii insafu watu wanaofanya maulidi? Wewe hutaki kuwafanyia insafu hawa watu? Ibn Taymiyyah akishafanya pamoja na itikadi zake yeye, kama ukisema Ibn Taymiyyah alikuwa hayakubali maulidi sawa, lakini Ibn Mani ambaye wewe unamuunga mkono amesema kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa anawafanyia insafu watu. Sasa mbona wewe na wafuasi wako nyinyi hamtaki kuwafanyia insafu watu? Mbona wewe wakataza watu kuwafanyia insafu watu? Hebu tujibu majibu haya kielimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah ma daqat illa wa farajaha Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema, lakini kwa kutujalia akili ya kuweza kupambanua mambo, lakini tumshukuru vile vile kwa neema kubwa aliyotupa, neema ya kuwa Waislamu, kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zanguni, leo hii tumejitokeza mbele kwa ajili ya kukubali au kutaka kulipa deni ambalo tumeambiwa ni deni na mmoja ambaye sisi tunasema ni kaka yetu aliamua kukata udugu. Huyu bwana si mwingine bali ni Sheikh Kassim Mafuta Abul Fadli wa pale Pongwe, Tanga. Tunasema ni kaka yetu kwa sababu anajua kwamba yeye ni kaka yetu na ameuthibitisha udugu huu katika baadhi ya klipu zake kama tutakavyomsikia mwenyewe. Anasema kwamba Sheikh Muhammad Abi Bakr ni mmoja katika walimu wake, mashekhe zake waliomsomesha. Ndio maana sisi tukasema kwamba ni kaka yetu fil ilmi, lakini ameamua kukata udugu huu na akaamua kumshambulia baba yake kielimu. Ndio maana tukasema kwamba ameukata udugu. Lakini vile vile alitambua uzazi wa baba yake, kazi aliyofanya baba yake huyu, akasema kwamba baba yake huyu, mzazi wake huyu ameacha wanafunzi wengi, kwa maana alizaa sana katika ilmu, na akasema kwamba hao wanaye ambao ni wanafunzi wa Sheikh Muhammad Abi Bakr wana deni la kuja kulilipa, wanatakiwa waje walipe deni hilo. Deni hilo ni hayo madai ambayo yeye ameadai kwamba Sheikh Muhammad Abi Bakr al-Burhan, Mwenyezi Mungu atunufaishe, Kwa elimu zake na baraka zake hakumuelewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika maneno yake, fata'dhimu al-maulid wa ittikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'dhu an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim. Kwa hiyo akasema wanafunzi wa Sheikh Muhammad Abi Bakar kwamba yeye amejitoa pamoja na kuthibitisha kwamba yeye ni katika wanafunzi, lakini yeye akajitoa, amekata ule udugu. Kwa hiyo sisi tulifika pale Pongwe kwa mara ya kwanza na tukaahidi kwamba tuko tayari kulilipa deni hilo, aandae mazingira tukutane ili tuweze kulilipa deni lile. Lakini ajabu, wakati tukisubiria majibu tunashangaa shekhe ametoa majlisi nyingi za radi, hakuna sehemu ambayo amekubali lile ombi letu la kukutana naye ili tuweze kumuonyesha ni wapi Sheikh Muhammad Abi Bakari alipoona kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amejuzisha maulid. Kwa hiyo tumerudi tena leo hii tunamwambia kaka yetu Sheikh Abul Fadli Kasim Mafuta kwamba sisi tuko tayari kulilipa deni hilo, tuko tayari kulilipa deni hilo, aandae mazingira. Na kwa nini tunasema tuko tayari kwenda? Kwa sababu alitoa option mbili. Ya kwanza alisema asimame mtu ajibu katika baadhi ya maneno yake, lakini pili akasema wanadeni waje walilipe. Tukaona hii ya mara pili ya kwenda kulilipa deni hili itakuwa ni nzuri zaidi kuliko hii ya kusimama tukawa tunarushiana maneno kwenye mitandao, itakuwa si nzuri zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wajadilhum billati hiya ahsan, jadiliana nao kwa njia ambayo hiyo ni nzuri zaidi. Kwa hiyo tukaona njia nzuri zaidi, kwa sababu haya ni masala ya kidini, na yeye amesema kwamba yuko katika dini, yuko katika kuhadharisha watu, basi tukutane, kwa sababu tulidhania kwamba ilikuwa njia nzuri yeye kabla ya kuingia kwenye mitandao, wale watu wanaowashambulia wapo, ingekuwa ni sunna kubwa kama lao angeliwafuata kuwauliza kwa nini mnafanya, lakini aliamua kuingia kwenye mitandao na kuanza radi. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi tuko tayari kulilipa deni hilo, na hatukuenda moja kwa moja kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu sasa hivi una utaratibu wake na sisi ni vijana. Lau tungelitoka moja kwa moja kwamba tuenda kumjibu pale kwake pasi na utaratibu, tungeambiwa tumepeleka fujo, tumeenda kumfanyia fujo. Ndio maana tukasema kwamba aandae mazingira, tukutane wapi anapotakaye, popote pale, popote tuko tayari, tutafika tumuonyeshe wapi Sheikh Muhammad Abi Bakr al-Burhani alipoona sehemu ambayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameyajuzisha maulidi. Tuko tayari kwa hilo. Lakini na sisi katika klipu ile kuna mambo mengi ambayo baada ya kuyasikiliza yalitutatiza, kwa sababu yeye alizungumza kwamba anataka tujibu kielimu. Kwa hiyo na sisi kuna mambo yalitutatiza, tukamtaka naye ajibu kielimu, lakini tunashangaa zimetoka majlisi 7 za radi, lakini katika majlisi 7 zote zile hakuna sehemu hata moja yale tuliyomuuliza yeye ameajibu kielimu. Kakimbia karudia yale yale Sheikh Muhammad Abi Bakri, kakimbia kumradi Sheikh Samiri sijui katika Sunnatu Tarkia na mengineyo kama atakavyokuja walimu wangu kueleza hapa, mpaka kaingilia kwenye udhu wa Al-Habib Umar ibn Hafidh. Lakini sisi Yote kwa yote tunasema tuko tayari kwa yote. Kama ni sunna tutarkia, tuko tayari kukaa naye mezani kuizungumza. Kama ni udhu al-Habibu Umar kakosea, tuko tayari kuyazungumza, lakini kabla ya hayo yote kwanza turudi pale pale, kwa sababu yeye amesema kwamba sisi tunaposhikwa huwa tunasema tuna hoja nyingi, tukishikwa hii tunakimbilia huku. Kwa hiyo tusimame sehemu moja. Kwa hiyo na sisi tunasema hatutaki kwanza kukimbilia huko, mbona yeye sasa ndo anaanza kukimbia kimbia? Turudi pale pale kwa Sheikh Muhammad Abi Bakar Al-Burhan. Tukimaliza hapo sasa tutaingia kwa Sheikh Samir, sijui sunna tutarkia, tutaingia kwenye udhu al-Habib Umar, tutaingia sijui kwenye salatu raghaib kama alivyoeleza mwenyewe katika klipu zake. Yote hayo tutazungumza, lakini tuanze hili kwanza, kama ulivyotutaka kwamba tusitoke, kwamba sisi kazi yetu ni kurukaruka. Sasa tunakuomba na wewe, embu usirukeruke, embu simama kwanza njia moja. Hii ya kwanza haujamaliza, ushajibiwa, mbona unakimbia kwenye salatu raghaib, unakimbia kwenye sunna tutarkia? Hii ya kwanza umeimaliza. Kwa hiyo sisi tuko tayari inshallah, tukae mezani, tuite wakati wowote, muda wowote. Lakini tulikuuliza na sisi maswali katika ile klipu. Swali la kwanza tulikuuliza, je, kuweka majlisi wewe pale mti mkavu ukamtukana Muislamu mwenzio ukafunga na maspika siku tatu, je, hii pia ni katika sunna? Hebu tupe hadithi au aya au japo maneno tu ya mwana wa chuoni kwamba sasa kuweka majlis ukamtukana Muislamu mwenzio, tena huyo ni Wahabi mwenzio ukamtukana, je, hilo nalo ni katika sunna? Lakini swali la pili tulikuuliza, ulisema Sheikh Muhammad Abi Bakar Al-Burhan ametumia akili kubwa sana. Ni kweli kabisa kwamba Sheikh Muhammad Ibn Abi Bakar Al-Burhan ametumia akili kubwa katika kuitunga As-Sa'iqa, kwamba ametumia akili kubwa. Sasa tukakuuliza swali, je, mtu akitumia akili alaumiwa kutumia akili? Kishatumia akili kubwa, mbona wewe una mradi? Wewe umetumia nini katika kumradi? Kama yeye alitumia akili kubwa, hebu tujibu kielimu. Huyu katumia akili na wenye akili ndio alisifiwa kwenye Qur'an, inna fi dhalika la ayatin liulil albab. Na aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wenye akili, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Ni aya chungu mzima zinazojulikana katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wenye akili, wenye kutumia akili. Na wewe ukapita uslubu ule ukamsifu kwamba Sheikh Muhammad Ibn Abi Bakr al-Burhan ametumia akili nyingi katika kuitunga As-Sa'iqa. Je, wewe katika kumradi wewe umetumia nini ikiwa shekhe wako ametumia akili? Lakini jingine, Sheikh Muhammad Ibn Abi Bakr al-Burhan alizungumza jambo akasema kwamba mwenye kung'ang'ania hili basi huyo amefanya taasubi ya kimadhhabu. Wewe ukasema kwamba hapana, sio taasubi ya kimadhhabu, kwamba sisi ndio wenye taasubi ya kimadhhabu. Lakini ajabu katika maneno yako mwenyewe ukasema sisi tunamuunga mkono Ibn Manii, sisi tunamuunga mkono Ibn Manii. Lakini katika sehemu nyingine ukasema huu sisi msimamo wetu ni huu kwamba maulidi hayafai. Haya maneno yana maana gani kama sio taasubi ya kimadhhabu? Umesema kwamba sisi tunamuunga mkono Ibn Manii, kumbe umejua kwamba Ibn Manii yeye ana itikadi zake, ana namna alivyoelewa yeye Ibn Manii. Mbona unawazuia watu wengine kuwafuata wengine walioelewa vingine kinyume cha Ibn Manii? Kama si taasubi za kimadhhabu ni nini? Lakini hapo hapo ukasema Ibn Manii katika kuelezea fatadhimu almaulid watikhadhuhu mausima, Ibn Manii anamsifu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema kwamba maneno haya Ibn Taymiyyah alikuwa anawafanyia insafu watu, kwamba kusema kwake fatadhimu almaulid wa itikhadhuhu mausima sio kwamba ameyakubali maulid, bali Ibn Taymiyyah alikuwa anawafanyia insafu watu. Hayo ni maneno ya Ibn Mani na si ya Ibn Taymiyyah. Sasa kumbe Ibn Mani ambaye wewe unamuunga mkono, yeye amekubali kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa akiwafanyia insafu watu. Sasa mbona wewe huwafanyii insafu watu wanaofanya maulidi? Wewe hutaki kuwafanyia insafu hawa watu? Ibn Taymiyyah akishafanya pamoja na itikadi zake yeye, kama ukisema Ibn Taymiyyah alikuwa hayakubali maulidi sawa, lakini Ibn Manii ambaye wewe unamuunga mkono amesema kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa anawafanyia insafu watu. Sasa mbona wewe na wafuasi wako nyinyi hamtaki kuwafanyia insafu watu? Mbona wewe wakataza watu kuwafanyia insafu watu? Hebu tujibu majibu haya kielimu. Lakini uliulizwa na mwanafunzi wako katika hii klipu, kama tutakavyosikia, uliulizwa na mwanafunzi wako baadhi ya masala. Katika kujibu kwako ukasema sharti ya yule mujitahidi, ulipoulizwa ukasema yule mujitahidi, sharti ya mujitahidi awe ni mjinga mwenzie. Hawa mashekhe wa kata, hawa sijui mashekhe wa mtaa. Tukakuuliza swali, mujitahidi ni nani na ijtihadi ni nini? Hebu jibu kielimu, alafu tuone sasa kwamba kuna mujitahidi jahili. Ili tumjue huyu mujitahidi jahili ni nani, hebu tuambie kwanza ijtihadi ni nini na mujitahidi ni nani? Sasa tutajua kweli kumbe kuna mujitahidi jahili. Sasa kweli kwa majibu haya kusema kwamba kuna mujitahidi jahili, sharti au mujtahiduni jahili, tunakuja kutoka ndio ulivyoelewa. Je, hayo ndio Ibn Taymiyyah? Ibn Taymiyyah alisema sharti au mujitahidi awe ni jahil? Au haya ni ya kwako na utuambie jitihadi ni nini kielimu na mujitahidi ni nani, alafu sasa waambie watu kuna mujitahidi jahil. Lakini tunashukuru, maana tulidhania kwamba labda yale majibu yetu ya Pongwe, yale kukubali maombi yako hayajafika, lakini tunashukuru katika baadhi ya zile klipu zako tuliona kwamba kumbe ujumbe wetu ulikufikia. Lakini cha ajabu uligusa kidogo, ulituambia tujibu kielimu, na walillahi alhamdu tulijibu kielimu, lakini ajabu ukazipinga zile elimu. Mwalimu wangu katika kueleza, mwalimu wangu Mwasege katika kuelezea fata'dhimu almaulid wa ittikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'd an-nas, aliingia akaielezea qadi, lakini akaingia katika kuelezea wayakunu lahu fihi ajrun adhim, akaielezea ajrun adhim, fa'lun fa'ul, fa'lun fa'il. Ukasema katika majibu yako, angalia wanasimama vijana wanaelezea qadi, sijui anakuja anaelezea fa'lun fa'il, ndio nini sasa? Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umetaka tuelezee elimu na sisi tukaingilia kuielezea elimu. Tunawezaje kuingilia kuielezea hii, kutoa hukumu kama hatujaingia katika hizo elimu ambazo elimu hizo wewe mwenyewe umethibitisha kwamba sasa hivi kusoma lugha ni katika bida ambazo ni nzuri kwa maneno yako, na sisi tumeingia katika kuelezea hiyo kilugha ili tuweze kutoa hukumu, tukaielezea kadi. Kwa nini kadi? Na maana basi kama kadi haifai hapo, kwa nini Ibn Taymiyyah ameileta? Ameileta bure bure tu hivi? Je, tukiitoa maana yale yatabaki yale yale kama kadi haina maana hapo? Je, kadi haijaelezewa na watu wa elimu? Hata watu wa balagha kula wanatuambia bikasamin qad inna anna lam libtida wa nuna tawkid wasmin akida. Na watu wa nahau vile vile wameigawanya kadi, wameileta kadi kwa maana nyingi. Kuna kadi ya taukidi, kuna kadi ya takthir, kuna kadi ya taklil, lakini vile vile kuna kadi inaweza kuwa ni ismu fiili.
Nadhani yote wayajua hayo. Sasa tulielezea kadi kielimu. Sasa sijui, labda tukuulize tena utueleze ni elimu gani ambazo unataka tuje tuzieleze, ili sasa hizo ndio elimu ulizozikusudia wewe, kwa sababu huwezi kupata hukumu hapa kama hujaingia katika lugha, kama hujaingia katika nahwu ikakwambia kwa nini kuna kadi hapa, kwa nini kuna ajrun adhim, ni kitu gani? Na ndio maana ukienda wayakunu lahu fihi ajrun adhim, ustadhi alikuwa akielezea hii fa'lun fa'il, wizani huu kwa ujumla wake, ambao wizani huu vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutumia sana katika Qur'an. Ajrun adhim, ingia katika Suratu Ali Imran aya 172 utakuta. Lakini na aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea wizani huu wa ajrun adhim, wizani huu fa'lun fa'il, kama alivyouleta Ibn Taymiyyah ajrun adhim vile vile. Sasa nashangaa wewe umetuambia tueleze ilmu, lakini tueleze elimu unatuambia sasa ina nini? Ina maana hujui kwamba kadi ina nini, hujui ajrun adhim ina nini. Sasa labda tukuulize, utuambie elimu ulizokusudia wewe labda ni elimu gani ambazo hizo zikitolewa unaona kwamba hizi ni elimu. Na ajabu yako umesema kwamba, umetuambia kwamba tusiwe tunamng'ang'ania shekhe tu, kwamba shekhe akisema ndo hivyo hivyo, shekhe pia aweza kosea. Sasa swali letu, je, Ibn Mani si shekhe? Je, Ibn Mani yeye hakosei? Wewe unayemunga mkono Ibn Mani kwamba akisema Ibn Mani basi yeye ndo kapatia, ili akisema Sheikh Muhammad Ibn Abi Bakr yeye kakosea, akisema Ibn Hajar kakosea, Ibn Mani ndiye anapatia, na hali ya kuwa yeye pia katoa mafuhumu yake jinsi alivyofahamu maneno ya Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo wewe ukaamua kumuunga mkono, kwa hiyo umeona kwamba Ibn Mani yeye ndo kapatia, ila akisema Ibn Hajar kakosea, akisema Sheikh Muhammad Ibn Abi Bakar kakosea, shekhe wako. Hembu haya jitahidi, tunakuomba ueleze kielimu, utuambie mujitahidi ni nani kielimu, ijtihadi ni nini kielimu. Haya maswali hembu tuomba uyajibu kielimu, lakini tunakuomba utuambie Ibn Taymiyyah aliwafanyia insafu watu. Insafu ni nini? Mbona wewe huwafanyia watu insafu? Hebu jibu kielimu, insafu ni kitu gani? Na kwa nini Ibn Taymiyyah awafanyie watu insafu katika jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza kwa mujibu wako wewe, kwa hadithi unayoitumia kuyapinga maulidi, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaweka wazi kulla dalalatin fi nnar. Sasa ikiwa hadithi ishaweka wazi na wewe ushasema kwamba maulidi hayafai, Ibn Taymiyyah anawafanyiaje watu insafu katika jambo ambalo tayari hukumu yake ishaelezwa katika hadithi kwamba jambo hili ni upotevu, na ikiwa ni upotevu wa kulla dalalatin fi nnar, mbona hawafanyia watu insafu katika jambo la upotevu? Hebu tujibu kielimu hapa, imekaaje hii hukumu ishatoka, mbona yeye hawafanyia watu insafu? Hii insafu hii ni kitu gani? Hebu waambie watu, waambie wafuasi wako na kusikiliza, waelewe hapo. Lakini tulikushangaa zaidi ulipoipinga kadi herufi mbili kadi, alafu hapo hapo ukataka kuikosoa alifu ya Ibn Mani. Alifu moja tu ukasema kwamba alifu moja tu imebadilisha maana, kwamba unaweza ukamnasibishia mtu nasabu ambayo sio yake kwa sababu ya alifu tu, lakini huku wakataa kadi. Sasa esh maana ya Sheikh, hebu tuweke wazi hapa kielimu imekaaje? Kumbe umejua alifu huku kwa sababu kumeandikwa alifu, ukaona kwamba alifu hii moja inaweza ikamnasibishia mtu nasabu ambayo si yake, lakini kadi wakataa. Sasa wewe umetoaje hukumu hapa? Lakini vile vile hiyo alifu inshallah Utakapokubali ombi letu, tukikutana pia tutakuja kukwambia tunaomba isifutwe hapo, iko sahihi, shekhe kapatia kuiweka alifu hiyo. Sasa tukikutana insha Allah tutakuja kuonyesha kwa nini shekhe kaweka alifu, alafu wewe utatoa hukumu. Ni sahihi kuwekwa alifu hapo au si sahihi kuwekwa alifu hapo. Wewe ndio utatoa hukumu. Tutakwambia kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, alafu utatuambia sasa utawaambia watu jamani ni kweli, hapana bwana, hawakufahamu hawa vijana, sahihi ni hivi hivi, natakiwa alifu isiwepo inshallah. Kwa hiyo wewe kubali ombi letu, tuite popote utakapo, tuko tayari. Alafu tukija inshallah tutakuja kukuonyesha hiyo alifu, tutakuja kukuonyesha wapi Sheikh Muhammad ibn Abi Bakr al-Burhan ameona maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anajuzisha maulid. Kwa hiyo haya ni maswali ambayo tulikuuliza tukakuomba uyajibu kielimu. Hebu tujibu kielimu. Haya uliyojibu ulioulizwa wewe na wanafunzi wako hukuyajibu. Swali jingine uliulizwa na wanafunzi wako, vipi kuhusu hawa mashekhe kina Sheikh Muhammad Ayub, kina Sheikh Muhammad Abi Bakr? Maana wanafunzi wako hao mashekhe ni babu zao kielimu. Ikiwa wewe hao ni wazazi wako kielimu, wale ni wanafunzi. Walikuuliza vipi hawa manzila yao ni wapi? Ikiwa je wao hawakufikiwa na ulingano? Ukasema utajibu, lakini hujajibu mpaka leo. Hebu tuambie, jibu kielimu, vipi wanaenda wapi hawa? Ikiwa hadithi hawa wameyatetea maulidi na wameyafanya na wametunga vitabu vya kuyatetea, na hadithi uliyotoa wewe, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar, ishawapeleka motoni. Hebu tuambie sasa, mbona umeshindwa kutoa hukumu moja kwa moja na huku tayari ushasema kwamba hawa ni wapotevu? Insafu yako wewe hutaki kuwapeleka motoni tu. Sasa kama hutaki kuwapeleka motoni, mbona wakataza kufanya maulidi? Kama ushaona motoni hawataweza kwenda, mbona povu la kutoka katika kuyakataza maulidi, kumbe na motoni hawaendi? Sema ni watu wa motoni, si hadithi shaweka wazi. Kwa hiyo tunakuomba utuite, lakini kama hutatuita basi hebu majibu haya tunakuomba yajibu kielimu. Tunataraji kwamba utatuita ili tukae mezani, utafuata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utawafanyia insafu watu kama Ibn Taymiyyah alivyowafanyia insafu watu, basi na wewe utawafanyia insafu watu wako, utatuita tukae mezani tuyajadili haya inshallah kielimu, tukuonyeshe wapi Sheikh Muhammad ibn Abi Bakr alipoona maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akijuzisha maulidi. Hili tunalitaraji inshallah kwamba utalifanya hivyo, kwa sababu sisi tuko tayari na ni vijana, tunataraji kuendelea kusoma na kupata zaidi. Kwa hiyo tunakuomba utusomeshe, kwa sababu hii ni dini. Usiwe shekhe radi, kila kitu ni radi tu, kila kitu ni radi tu. Je, hii pia ni katika sunna shekhe? Basi kila mtu tuwe ni radi. Ukiingia huko umeweka na majlisi kabisa katika YouTube za radi. Lakini kuna kitu kingine shekhe ambacho kidogo hatujakielewa katika radi zako. Tunaona kwamba wewe umejificha, wewe huonekani, ukizungumza mwenyewe umejificha fil jilbab. Lakini kinachoshangaza kwamba wewe hutaki picha. Lakini ajabu kubwa zaidi, baadhi ya mashekhe ambao wewe unawaradi picha zao umeziweka katika zile nani zako, katika nani zako umeweka zile picha zao. Sasa mbona wewe wakataza munkari hali ya kuwa wewe watenda munkari? Ina maana kwa kuweka picha zao, umechukua picha ya Sheikh Samiru na mradi umeiweka. Picha ya Al-Habib Umar, wazungumzia udhu Al-Habib Umar ibn Hafidh, umeweka picha zake pale akitawadha. Mbona waonyesha watu picha hali ya kuwa wewe ushasema kwamba picha ni haramu? Au Ni haramu ikiwa ni ya kwako tu ikiwekwa pale, lakini kuweka zile za mashekhe wengine ile inakuwa ni halali. Kwa hiyo pombe ukiwa huinywi wewe inakuwa, lakini ukiwanunulia watu wengine wakanywa inakuwa ni halali, inafaa. Hebu mbona wewe weka picha za mashekhe wenzio zionekane, lakini picha zako wewe huzitoi kwamba hii ni haramu, hili limekaaje? Hebu tunaomba ulijibu kielimu, tujue kwamba kumbe kwa elimu hii na hiyo elimu ni elimu gani? Kwa hiyo tunaomba uje utujibu kielimu. Kwanza elimu unazozitaka wewe ni elimu gani? Tulikuuliza ni elimu ya sababu kidogo, tunaomba uziingilie ingilie kidogo tuone, au tuambie elimu ni nini. Lakini kwa kumalizia maneno yangu niende kidogo na maneno ya Shekhe Uthaymin. Ana maneno kidogo ambayo ametia taaliki maneno hayo ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alipokuwa akielezea hayo maulidi hayo na akiyataka watu wawaache wenye maulidi yao wafanye maulidi, katika maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Iktidau Sirat al-Mustaqim ambacho wewe pia unacho, Iktidau Sirat al-Mustaqim, chapa niliyokuwa nayo mimi ni ukurasa 388. Sheikhul Islam anasema walaalla halu kathirin minhum yakunu aswaa min hali man yati bitilka alibadati almushtamilati ala naw'in min alkaraha. Ibn Taymiyyah anasema na huenda hali za wengi katika wao, katika hawa ambao wanakataza watu kufanya hizo ibada hizo, zinakuwa ni mbaya zaidi. Anasema yakunu aswaa, ismu tafdhili hiyo, anasema zinakuwa ni mbaya zaidi min hali man yati bitilka alibadati, kuliko hali za hao wanatenda hizo ibada almushtamilati, zenye kukusanya ala naw'in min alkaraha, naui za karaha. Ibn Taymiyyah asema zimekusanya naui za, Ibn Taymiyyah anasema hizo ibada zao hizo zimekusanya naui, hakusema ni haramu wala hakusema, anasema zimekusanya naui ya nini? Ya karaha. Sasa katika kusherehesha maneno hayo, Sheikh Uthaymin katika taaliki yake anasema naam, inna nufusa khuliqat lita'mala, ndiyo bwana, hakika nafsi zimeumbwa zitende. Na hayo vile vile ni maneno ya Ibn Taymiyyah hapo juu pia, na yeye amesema hivyo hivyo, wanufusu khuliqat lita'mala la litatruk, nafsi zimeumbwa zitende, si ziache. Sasa sijui wewe na sunna tutarkia, lakini Ibn Taymiyyah anasema nafsi zimeumbwa zitende. Kwa hiyo mtu ache tutende maulidi yetu. Kwa hiyo na Sheikh Uthaymeen anasema naam, inna nufusa khuliqat litamal, hakika nafsi zimeumbwa zitende. Sasa katika kuendelea anasema baadhi nas, baadhi ya watu, idha wajada bid'atan fi jamaa, wanapoikuta bid'a kwa watu, kwa kikundi fulani kinafanya bid'a zao, shannaa wa ashaa hadhihi albid'a, wanatoka povu na nafasiri hivyo, wanatoka povu, kama sivyo utakuja kuniambia, wanatoka povu na wanaeneza hii bid'a. Wasakata anil manafii alkathira, na wananyamanzia manufaa mengi allati tujadu fi hadhihi aljamaa, ambayo inapatikana katika kikundi hichi. Wenyewe wanaingilia tu katika kuponda tu, wanatoka povu kweli kweli, lakini wananyamanzia mengi. Huyo ni Sheikh Uthaymeen. Hebu tuambie na maneno haya vipi, umefahamu vipi? Hebu yaelezee kielimu tufahamu kwamba naye anafahamu, kumbe hizi bid'a hizi watu waache, kama zina kheri watu anajua kuna bid'a za kheri na za shari. Lile la shari likatazwe, lile la kheri watu waache walitende. Sasa hebu tuambie wewe, haya maneno umeyafahamuje kielimu? Kwa hiyo tunataraji inshallah sisi ombi tumelikubali na tuko tayari, tunasubiri inshallah muda utakapofika Tuitwe tuje tukae mezani tulizungumzie hili. Wapi Sheikh Muhammad ibn Abubakar al-Burhan alipoona kwamba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameajuzisha maulid? Lakini tunakuomba na wewe utujibu masala haya kielimu kama ulivyotaka elimu, lakini vile vile utuambie elimu uliyokusudia wewe ni ipi? Maana tunapozungumzia elimu kama zilivyozungumzwa na mashekhe, elimu za lugha tunaona unaziponda. Sasa utuambie elimu ulizokusudia wewe ni zipi, ili tuweze kupata hukumu. Ni elimu gani ambayo inamuongoza mtu kwenye kuchukua hukumu kama sio hizi? Kwa hiyo tunasubiri majibu insha Allah. Nikomee hapo, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.